Bro, uko fiti?
Mambo kabisa.
Bro, mimi naitwa Owen bwana.
Mimi naitwa Meshack kabisa.
Wewe unaitwa Meshack. Unatoka pande gani bwana?
Toka Rift Valley pale sehemu nyingine inajiita Uasin Gishu Moibeni.
Uasin Gishu. Mimi natoka pale Kisumu.
Kisumu wapi?
Eh, hapo Kisiani.
Kisiani.
Eh, hapo ndio mimi natoka. Niko na boma mbili.
Ei, kwani umeoa?
Niko na Kisumu na mimi natoka Homa Bay pia.
Na hii gharama ya Jaluo unawezana naye bwana?
Hii gharama ya Jaluo si ni kujikasa tu, kujikasa tu.
Bibi wawili.
Kama itashindikana mmoja na achana nayo bro.
Na hii ekonomi yetu ya sahi.
Hii ya Mr. You Know It All, Mr. Ruto. Na eh?
Wewe hata kumbe hata unapenda Mungu.
Kwani wewe uko na wangapi?
Ai, niko na moja tu.
Eh?
Kwani unataka niongeze alafu?
Kwa nini? Si unaongeza tu. Si huyu jamaa aliibaga ati sijui kila bibi na kila mtoto anakuja na sahani yake ama ni aje?
Jamaa aliwadanganya wewe.
Eh, eh.
Kama saa hii tunainamanga, kama saa hii tunapiganga aso lakini tunainama ndio tukule jioni na niko na moja.
Huyu Sauti Sol. So sasa hii tupige hesabu ya minus C plus.
Wewe unajitesa bwana.
Eh, ndio kwa maana siwezi naona.
Inafaa umrudie Mungu yako.
Naona wewe umeunda sana. Umeunda mpaka nashangaa huyu jamaa ameunda aje. Na mimi niko na wawili na nimekonda niko 1 GB bwana.
Si ni kujipenda. Sasa unaona ule bibi wa pili huyo.
Eh, huyo ni parasite.
Huyo ni parasite. Huyo ni fisi.
Huyu ndiye ananimaliza.
Anakukula mbaya sana.
Oh.
Anakumaliza.
Eh.
Yaani kama asubuhi sasa unaona amekula breakfast.
Ehe.
Jioni na bado lunch.
Ehe.
Na unajua bado hujamnunulia credit. Unajua pesa ya credit ni mingi kushinda hata sabu.
Ni mingi sana. Ni mingi sana.
Ai.
Na hata ukimbaia haezi kupigia nayo.
Ah, sasa atakupigia wapi?
Ana ku reverse call bado. Shida ni nini bwana?
Kuna ule mtu ya unajua wewe kwanza wewe umesema uko na mbili.
Niko na mbili, hata niko na mpango ya kufukuza moja bwana.
Wewe mmoja ni main ni mgani?
Mmoja ni Mjaluo, anatoka huko Asembo, na mwingine ni Mkale.
Asembo. Mkala anaweza vumilia. Lakini huyo Asembo huyo ako na main.
Eh, eh, huyu ako na
Huyo ako na main. Ako na main. Wewe si main.
mimi si mimi nitatandika.
Hawezi main. Ai.
Nitatandika yeye bwana.
Huwezi.
Eh, mimi nitatandika yeye ama ni aje?
Wewe huwezi.
Kwa nini?
Unajua Jaluo vile anakuanga kaidi.
Unaenda na simu yako?
Eh,
So muulize,
Si
hapana.
kuna siku nilikuwa Kisumu.
nishamwambia achemshe maji na
Ehe.
Hiyo wakati nilikuwa around 2015.
ameshachemsha. Niki
Eh,
Nikapata mrembo hivi.
eh,
My friend, huyo kitu mtu alikuwa kichwa ngumu bwana.
ni huyu.
Mpaka nikarudi nikaamua kuoa huko nyumbani.
eh.
Hao watu ni wakaidi.
Na si unanyorosa mara mbili, unanyorosa yeye mara mbili.
Kichwa ngumu.
Tandika yeye pale kwa bed mpaka shimo ionekane pale.
Wapi simu umepea nani?
Hiyo si shida.
Lipa pancha hapa mama.
Hapo kwa bed unamtandika mpaka unaona hiyo mattress. Hiyo mattress inatoa shimo hapo.
Uone milango.
Shida watu wa lifestyle yake bwana,
Alafu tena
Ah, mi unajua ni
unajua nayo iwezani nayo.
si ndio saa hii saa hii tu.
huku nje mkiamuka asubuhi, usimshike hivi ati unashikana naye hivi. Piga ile ngumi ya kando kando, ile ngumi ya mbali mbali eh.
Maji imechemka.
Ukishika yeye hivi atakuua. Jaluo anakukanyagia chini, utalala chini dakika moja tu.
Wewe ogwanga gwika
Hiyo usifanye hivyo.
Huyo alinipea pressure bwana.
saa hii
Hivyo ndio venye mimi naishi na hao.
Mwana nakwambia nimeenda hivi kwa daktari
Eh?
Wapi wacha
akaniambia, ai, shida ni nini kijana? Nikamwambia bwana, sikia roho tu yani haiko fit.
Tumeacha simu huko. Tunaendea simu tukuje tulipe.
Eh.
Nilipima hivi akaniambia pressure imepanda.
Maji imechemka.
Pressure imepanda.
Pressure imepanda.
Pressure imepanda aje?
Hey, kumbe nilikuwa na mawazo mingi.
Eh.
Juu huyu mtu alikuwa ananisumbua.
Eh.
Ukae chini nikuje na simu.
Kumbe si kwa main.
Ale ogware
Ehe.
Ndio nilikuja nikajua main ni nani.
we.
Ehe.
Mimi nitatengeneza
Sasa si unajua
Sasa pesa yako inakulwa na inaenda kwa main.
pesa ikiwa ishalipwa. Mimi pesa ikilipwa nitatengeneza.
Na wewe ni kama wewe ni side, wewe sasa ndio side chick.
Tuendee simu.
usikii nililipa nyumba miezi ngapi?
Eh.
Ah.
Miezi ngapi?
Sasa nyumba unajua ilikuwa 45
Exactly.
Ehe.
lakini naambiwa ni 8,000.
Hakuamini.
8,000.
So kumbe kuna jamaa analipiwa ya 30.
Double. Mjinga.
Eh? Nililipa bwana.
Eh.
Lakini sasa unajua kuna siku nilikuwa nimetoka trip nikaenda nikaingia Uganda hivyo. Kurudi mazee huyo dema yuko.
Ehe. Ehe.
Nikalala kwa nyumba.
Ehe.
The next day anarudi.
Eh.
Ananiambia unajua sijui nilikuwa nimeenda home sijui nini nini. Mambo mingi.
Mambo mingi.
Naye si Mungu naye akasi akaingia kuoka arudi anitembelee sasa nimpe service.
Ah.
Ehe.
Ai bwana si simu ameacha hapo. Na
Uangalie kuchambua chambua simu.
niligongewa bwana.
Eh.
Niligongewa.
Na ukakubali. Sasa kumaanisha hata mimi nagongewa. Bwana wewe unanipea nini baridi bwana.
Wewe unajua hakuna kitu mbaya kama kugongewa hiyo kitu.
Eh. Kugongewa. Life kama na ujue.
Na ujue kwanza, alafu upate unapata conversation vile yani wanasema jana ilikuwa lini.
Inauma. Ehe.
Ili alafu sasa wanasema hiyo mzee arudi leo.
Eh.
Ai mzee bwana, hapo niliangalia iliniuma bwana.
Na sasa nikuulize, pole bro, utaheal.
Sijai heal.
Hawa watu wako wengi, usiwahi kuwa na wasiwasi. Hawa watu wako wengi.
Wako wengi wapi?
Utaheal tu. So chenye utafanya brother,
Ai saa hii siwezi. Saa hii siwezi jaribu.
nilikuwa nataka kukuuliza hivi. Kuna rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Teremo.
Toremo ule hana meno.
Toremo, aya, ule jamaa anaga meno.
Ule ule Mpokot.
Ule Mpokot.
Bandit.
Eh. Hebu nipe story yake kidogo.
Wachana na hiyo. Hiyo ni mbwa huyo.
Shida iko wapi?
Anachokoza Mungu kila siku.
Eh.
Anapiga tena, anatuambia anapiga simu mbinguni tuna na muangalianga hivi nasema huyu amekosa akili.
Eh. Na meno hizi meno mbili zilienda wapi? Anajaribu kula nyama, kuna video ingine hapo alikuwa anajaribu kula nyama ikamshinda.
Ile ya chini naweza sema ni ya culture.
Eh. Eh.
Lakini hiyo ya juu hiyo aliwekelewa kwa.
Eh.
Kuna jamaa alichokoza akamwekelea.
Aliwekelewa. Ama hata yeye aligonga mahali.
Nakaa aligonga. Ama alipatikana sehemu akagonga. Juu hiyo jamaa, aliwekelewa.
Na akatoa vita akang'olewa meno. Aliwekelewa.
Hiyo hata wewe huoni hiyo lips ya juu vile imefura.
Toremo, hiyo mambo ni ukweli?
Huyo jamaa amegongwa.
Aligonga.
Wewe Toremo, wewe kuwa na meno yote kama mimi.
Toremo wewe, hii mambo ni ukweli? Kwanza meno yote hivi. Ndio hii yake. Ndio hii yake.
Mimi ni Mkale lakini niko na meno. Wewe yako ilienda wapi?
Na umwambie jina vizuri asikie jina. Jina ni Meshack.
Mimi Meshack, nitafute hapa nikufinye kabisa.
Eh. Tafuta Meshack. Meshack atakupiga basi.
Ama nikununulie meno ingine.
Leo Toremo atatumaliza bwana. Toremo wewe ni rafiki yangu lakini tunakwambia jaribu kufix meno, kuwa na plastic mbili.
Nakutafuta Toremo.
Ama ni aje? Akuwe na eh.
Nikikuja Mombasa nikupata wapi? Nitakununulia meno.
Aenda fixed meno mbili ndio auze magari. Ama ni aje?
Lakini ulifanya makosa, ulipikwa, tuambie ukweli.
Eh. Si ndio? Haya.
Alafu unatuonesha meno, ulimi kama ya pepo.
Mwalimu kama hiyo ya pepo.
Ya pepo hiyo. Hiyo si yes.
Bwana, na niliona bwana sasa hii Ruto ame upgrade. Ruto sasa hii bwana hawezi kunywa sukari, anakunywa tu asali bwana. Hiyo ndio anakoroga kwa chai.
Kwani wewe hujaona Charlene juzi akitoa nini, alikuwa amevaa hii costume ya kutoa asali.
Ay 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 ay. Alivaa nini?
Ama inaitwa nini hiyo kitu?
Hebu rudia.
Costume ama ile kitu iko na kichungi hivi.
Costume. Ile yenye iko na vichumi.
Niliona tu akisema ako na sitaona.
Hapa ndani ya town. Eh.
Alikuwa ushago huko.
Alikuwa shago.
Kwani wewe hukuona?
Mimi sikuona, ndio hii sasa ndio unanipasia habari bwana. Mimi niliona ya baba yake.
Sasa unajua Charlene,
Eh.
hata yeye akifanya kenye anafanya, yeye ako sawa, foundation yake iko fiti.
Eh. Ako sawa. Ehe.
Lakini wewe Charlene, nikapata Charlene naweza muoa, namuweka mimba ya mapacha tatu.
Eh. Mwambie ndio huyo. Mwambie asikie. Charlene, sikia hii story. Mwambie.
Charlene, si unaona niko fiti?
Ehe. Eh.
Nakutolea handsome mbili na kal moja.
Ndio hiyo.
Tunafunga safari moja, one kick.
Meshack. Eh, one kick. Hakuna kwenda hivi hivi, one kick.
One kick.
Ile strong one.
Safi sana.
Safi sana.
Hata hatuwezi rudia, ni moja tu.
Unapenda huyo mtoto.
Sana.
Na tena ni mtu ya nyumbani huko.
Sasa najua nikifika tu kwa Ruto naambia Ruto,
Sasa ungemwambia na lugha ya nyumbani.
yani hata wasee hata wanajuana tu, yani hata hakuna kuongea.
Hebu mwambie hapa kidogo na. Rudi nyumbani kidogo, mwambie na lugha ya nyumbani.
Hakuna kulipa dowry. Ni mimi ndo napewa dowry juu ile kazi nitakufanyia iko fiti.
Hapana, mwambie na lugha ya nyumbani. Sasa mwambie na nyumbani ndio Ruto asikie.
We Charlene, nyo kebe gaa.
Ehe. Ehe.
Mache asukun seremek somok. Oh, seremek ko aeng so.
Ehe.
Ameche aeng.
Ehe.
One second.
Ehe.
Abotisheni kabisa. Abire golit.
Hiyo ni lugha ya nyumbani. Sasa hiyo amesikia.
Charlene amesikia. Charlene, nitafute unipigie simu.
Eh. Lakini sikia na mzae akikasirika.
Nakupenda sana. Ruto si bora tu nimepatana na Charlene, Charlene atanitoa. Si Charlene atanitetea.
Eh.
Kwani yeye hawezi nitetea?
Eh.
Kama amenipenda.
Eh. Juu hata yeye alitetewa huko.
Si yeye anasema.
Mama alimtetea ile ng'ambo ile nyingine.
Kwanza nimepigia babako kura vibaya sana. Debe huku tano tena.
Eh. Eh. Saa hii uko na mpango ya kumrudisha kwe 10 bila break.
Hata hakuna kuongea. Bora Charlene aingie box.
Hakuna kuongea. Eh. Mzee atarudi 10 bila break.
Tano tena. 2027 hata hakuna kuongea.
Hakuna kuongea.
Kwanza hakuna mtu anashinda.
Breaking news unaona tu kwa TV.
Asubuhi mapema. Mapema juu.
Eh. Eh.
Akibir kura.
Eh.
Kaolin.
Eh.
Ami ground.
Eh. Hebu mwambie eh.
Charlene.
Eh.
Nakupenda.
Eh. Na roho yako yote.
Nitafute. Nitafute tu hata nikusalimie tu.
Eh.
I normally follow you.
Eh.
Hizo vitu zako zote unasemanga ni ya youth kuempower nini.
Eh.
Nakuanga hapo nakuona sana na nakupimianga.
Umempenda na roho yako yote.
Natamani hata nikusalimie nikupee tu hug na roho yangu itapona.
Hivyo tu.
Check on me, eh.
Hata kama hatakubali wewe.
Hata kama hautanipenda. Hug peke yake na salamu yangu.
Eh. Utakuwa umeridhika.
I'm very much satisfied.
Ndio hiyo. Charlene, umesikia hiyo story? Umesikia hiyo story?
Uje Meshack jamaa ya nyumbani amesema anatamani kukutana na wewe. Akupeka hug na kasalamu hivyo na mzee anarudisha 10 bila break.
Hivyo hivyo. Nani? Ah, hiyo mzee, kwanza niko hapa naombea Mungu sana mzee.
Sawa sawa. Asante sana.
See you.
See you.